Vipo vitu mbalimbali ambavyo vyaweza kufananishwa na hazina. Viko vitu mbalimbali ambavyo vyaweza kufananishwa na hazina. Viko vitu mbalimbali ambavyo vyaweza kufananishwa na hazina. Vingine umevisikia nimekizungumza. Kwa mfano, ajira inaweza ikawa ni hazina. Ndoa inaweza ikawa ni hazina. Nimesema hivi, viko vitu mbalimbali ambavyo vyaweza kufananishwa na hazina. Mfano ndoa, mfano ajira, mfano utumishi, mfano elimu, mfano vipawa. Vitu hivi navyo vinaweza vikafananishwa kama nini? Hazina. Kwa kuna mtu ili maisha yake yawe ya thamani anahitaji ajira. Kwa ajira inaweza ikawa ni hazina. Kinaweza ikawa ni kitu cha thamani ambacho kimefichwa ulimwengu. Mwingine anaweza kawa anatakiwa aingie kwenye ndoa. Ndoa naye ni hazina. Kwa ndoa inaweza ikawa imefanya nini? Imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulikuwa tunaomba hayo maombi uliyokuwa unaomba. Ushukuriwe wewe ambao ulikuwa unaamini hata kama yamkini kuelewa kwa kina. Kuna ulimwengu wa roho huo wanaweza wakawepo watu ambao wanatorosha ajira. Yaani kuna point unatakiwa tu uajiriwe, ghafla ile ajira ina evaporate, inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo watoroshaji. Vitu vingine tutaendelea navyo Jumapili, nitakufundisha pia kwa kina kwa habari ya mambo haya. Wapo watoroshaji wanaotorosha vitu. Ghafla mwingine anataka anunue tu gari, ghafla mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwingine anataka aingie kwenye ndoa, mme anataka, ghafla tu unashangaa mme anapotea, mchumba anatoroshwa. Wako watu ambao wanatorosha ndoa, wanatorosha mme, wanatorosha mke. Elimu inaweza ikawa ni hazina. Mtu elimu inaweza ikatoroshwa. Maana yake ni kitu ambacho kwake ni cha thamani, lakini adui amekiondoa kwenye mikono yake. Mwingine ni mtu ambaye ana vipawa fulani, lakini vipawa vinaweza vikaondolewa mikononi mwake. Ni kwa maana ya mtumishi anaweza akaondolewa vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu hivi tutaviona kwenye vipengele vichache ambavyo tutakwenda kuviangalia hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Angalia, tulisoma jana, tuangalie hapo ili tuendelee vizuri. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari kuanzia wa 12. Kumbukumbu la Torati 18, 28 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Biblia inasema Bwana atakufunulia hazina yake. Umeelewa eh? Maana yake Mungu atakufunulia hazina yake nzuri, atakufunulia ajira yake nzuri, atakufunulia mume wake mzuri, atakufunulia elimu yake nzuri, atakufunulia vipawa vyake vizuri. Kila kitu atakufunulia kilicho. Anaendelea anasema nayo ni mbingu. Sema nayo ni mbingu. Sema nayo ni mbingu. Sasa ananifunuliaje hiyo hazina ambayo nayo ni mbingu? Maana yake kuna kitu kinaitwa anga la uweza wa mtu. Sema anga la uwezo wa mtu. Kuna vitu hauwezi ukafanikiwa mpaka anga la uweza wako liwe limekombolewa na uwe unalimiliki. Danieli hakuweza, haijalishi alikuwa janti wa kuomba, ila anga lake kwa sababu lilikuwa limefungwa hakuweza kufurukuta. Kwa nini? Kwa sababu shetani hakuishia tu kuogopa maombi ya siku 21, 40, 100, 60. Unaweza kuwa na maombi marefu, lakini kama anga la uweza wako limefungwa hauwezi kufurukuta. Anasema kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Maana yake utaona hazina za gizani zinapofichuliwa, Mungu anasema ataziamuru baraka katika wakati, kwa baraka hazitacheleweshwa tena. Hazina ya gizani ikifichuliwa, kuna vitu hautavipata kwa kuchelewa. Kuna vitu hautavipata kwa kustruggle. Ni wakati wa kupata unapata. Mwezi wa sita kwa watu wa kanda ya nyanda za juu kusini ni mwezi wa kuvuna mahindi, utavuna. Lakini hazina ikiwa gizani, hata wakati wa kuvuna hauvuni. Sema amen. Sema amen. Anasema kwa wakati wake na kubariki kazi yote ya mkono wako. Utaona hazina inapofichuliwa, kila kazi utakayofanya inatiki. Hata ukiuza tu mchicha unatiki.
Hata ukiuza chochote kile, hata hii biashara haitoki kwa sababu hazina yako iko gizani. Utafanya chochote kitatoka. Utaenda kwenye ajira, kila mtu atakuwa anasema ila nakupenda wewe, unafanya kazi vizuri. Kila mtu atakutaka, maana kazi ya mikono yako itakuwa imebarikiwa. Anasema nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Sasa usikomplikate maisha, usiende kwenye vile maneno vile ambako unajua na wewe utaka uende huko. Kama Biblia imesema tusikopesha ni dhambi. Sasa hapa anazungumza in terms of business. Anazungumza katika mazingira ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo mengine napenda nikutoe ili uwe na maarifa ya kutosha. Anaposema mtakopesha mataifa mengi, kukopesha maana yake ni baraka. Sema amen. Lakini pointi kubwa anasema Bwana atatufunulia, anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Sasa twende kwenye hili andiko ambalo tutakomea. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili 24:13. Wafalme wa Pili 24:13. Wafalme wa Pili 14:23. Wafalme wa Pili, nisomee. Wafalme wa Pili 24:13. Twende taratibu. Maandiko yanasema hivi, akatoa huko, sema lazima hazina zote za nyumba ya Bwana lazima zitolewe. Yaani hayo majoka yatake yasitake, ili ni andiko. Andiko limesema huko zitatoka hazina zote za nyumba ya Bwana. Sasa nitaweka utangulizi kwa sababu hapo pana mambo mengi sana. Endelea tena. Kwa hiyo kuna hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme. Kuna hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme. Mwanzoni anasema huko zitatoka hazina zote. Sema zote. Maana yake kuna hazina pia za mtu binafsi. Unaposema hazina za mfalme, kuna mahali pia na wewe ni mfalme. Lakini kofia hii ya ufalme anazungumza kwa maana ya yule kiongozi wa hiyo nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoenda zaidi utaona katika kitabu kile cha nini? Cha Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 anaposema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo usaelewa kuna sehemu pia na wewe unavalishwa kofia ya. Sasa rudia tena huo mstari utanielewa. Rudia tena. Na kuna kitu nakitafuta. Akatoa huko. Akatoa huko, maana yake kuna sehemu ambako kuna vitu vya thamani vilikuwa vimehifadhiwa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Mungu anasema akatoa huko. Akatoa huko. Maana yake kuna mahali pasiri ambapo palikuwa pametunza hazina za nyumba ya Bwana. Akatoa huko hizo hazina zote kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Sema ziko hazina kwa ajili ya nyumba ya Bwana na ziko hazina kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya nyumba ya mfalme, kwa ajili ya nyumba ya mfalme, kwa ajili ya kuhani, kwa ajili ya kuhani na kwa ajili ya wafuasi wa kuhani na kwa ajili ya washirika wa madhabahu ya huyo mfalme. Umenielewa vizuri hapo? Kuna hazina ya nyumba ya Bwana na kuna hazina ya nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme na wewe uko hapo hapo. Maana maandiko yanasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa kuna sehemu na wewe una kofia ya kifalme. Kwa hiyo kuna hazina kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako wewe. Unapozungumza nyumba, maana yake unazungumza ni mahali A dwelling place ni mahali pa kukaa. Anaposema hazina za nyumba ya Bwana, sema hazina za nyumba ya Bwana. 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 Ni kama zipi hizo? Hazina za nyumba ya Bwana ni kama zipi hizo? Sema amen. Sema amen. Unaposema hazina za nyumba ya Bwana, maana yake unazungumza nyumba ya Bwana lazima iwe na watu. Sema watu. Sema lazima iwe na watu. Sasa anapozungumza kama hazina kwa ajili ya nyumba ya Bwana, maana yake unazungumza kuna watu wa muhimu. Sema kuna watu wa muhimu katika nyumba ya Bwana wanaotakiwa. Wote wanatakiwa, lakini lazima wawepo akina Bezaleli. Sio mimi nasema, ila ni Biblia inasema. Wapi mtumishi? Sikufundishi maneno matupu. Kutoka 30 na ngapi? 35. Sema Kutoka 35. Sema Kutoka 35. Nikiwa na maana hii, unapozungumza nyumba ya Bwana, kuna watu ambao wanatakiwa katika nyumba. Kwa lugha nyingine, watu wa thamani wanaotakiwa. Kwa lugha nyingine, kama wanakosekana kwenye nyumba hiyo ya Bwana, kuna vitu havitaenda sawa. Sio mimi. Angalia kitabu kile cha Kutoka. Kutoka. Mungu anampa Musa ramani ya kujenga, lakini Musa hakuwa fundi wa kujenga. Aliwahitaji watu waliokuwa na upeo. Aliwahitaji watu waliokuwa na hekima. Aliwahitaji watu waliokuwa na akili ya kimbingu ili waweze kuisoma ramani ya kimbingu. Then mambo ya kimbingu yako tofauti sana. Ndio maana kuna mahali ambapo naweza nikanena kwa lugha, hata kama unajua lugha zote za duniani utashindwa kutafsiri. Ndio maana Musa alihitaji watu wenye akili za kimbingu, wenye hekima, wenye akili ambao watamsaidia, kwa sababu mwenye ramani aliyekuwa amepewa ramani ni Musa, lakini anayetakiwa kuitafsiri ile ramani walitakiwa watu wengine wa kuitafsiri ramani. Maana yake walihitaji akili zao ziuishwe na Mungu ili wajenge, wengine waje wakae. Umepaona? Sema amen. Angalia 35, tuanze mstari wa 30, kisha 35 kutoka mstari wa 30 mpaka 35 ndio utapaelewa vizuri. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalia, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza, naye Bwana amemjaza, sema naye Bwana amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Kwa utaona katika mambo ya ujenzi wa nyumba ya Bwana kuna hazina zinazotakiwa katika ujenzi. Maana yake kuna wakati unaweza kuwa unang'ang'ana ujenge nyumba ya Bwana, lakini kama hazina za kujengea hazipo, hautajenga. Kama hazina za kujengea hauna, hautaweza kujenga. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anasema na kuvumbua kazi ya uelevu. Na anaposema na kuvumbua, maana yake ndio utaona nilichokuwa nakwambia. Unaweza ukawa na wangapi wamekuona michoro ya nyumba? Wangapi wamekuona mchoro wa nyumba? Kuna wakati fulani nilipokuwa na ndoto za kutaka kujenga nyumba, nikawa nimemwambia mtu mmoja anichoree mchoro. Sasa nikauchukua ule mchoro kwa sababu najua kusoma A, B, C, D, B, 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 B. Nikauchukua nikataka nijaribu nijue kilichoandikwa andikwa mle. Sasa kumbe ile michoro huwa inakuwa mingi. Sasa mimi nikauchukua tu mmoja. Kwa kweli niliuangalia na elimu yangu sikuelewa kitu chochote. Sielewi hata pabafu sipaoni. Na nikamwambia yule mtu, ina maana hii nyumba haina bafu. Ndio uelewe, anasema Mungu akampa watu wenye, akawajaza watu hawa wakina Bezaleli roho yake, roho ya Mungu. Hiyo roho ya Mungu ambayo iliambatana na ujuzi, iliambatana na akili, iliambatana na hekima, ili waweze, anaposema ule uelevu, maana yake waweze kutafsiri ile ramani. Kwa nikaa namwambia yule ndugu, mbona silioni bafu? Na nikamwona mtu wa ajabu sana kwa amenichorea mchoro wa nyumba ambao hauna bafu. Maana vimeandikwa andikwa tu vifupi vifupi mle. Uelewi nini vimeandikwa andika tu vitu vya ajabu ajabu. Na nilikuwa nimeiona ramani moja, kwa nyingine sikuiona. Kumbe nyingine wanachora nyingine ya paa, sijui imegeukia huku, si paa upande wa mbele, sijui. Sasa zile zingine sikuziona, niliona ile ya msingi. Kwa sababu sikuwa na akili na elimu ya mambo yale, niliona madudu. Maana yake nini? Katika ujenzi wa nyumba ya Bwana wanahitajika pia watu wenye akili ambao Bwana ameweka roho yake kwa watu ili waweze kutafsiri maono ya kiongozi, maono ya kuhani. Maana kama utakuwa na watu hawatakuwa na uwezo wa kutafsiri maono ulio nayo, kazi itachukua muda mrefu sana kuendelea. Itachukua muda mrefu sana. Sema nazo ni hazina za gizani. Sema nazo ni hazina za gizani. Sema nazo ni hazina za gizani. Sasa hao watu tunapozungumza hao watu, wapo watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wa kama type za kina Bezaleli. Kuna watu type za waombaji. Kuna watu type za watoaji. Hawa ni watu separate. Wote hawa ni hazina kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Umenielewa vizuri? Hawa wote ni wa muhimu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Lakini pili, hazina nyingine katika nyumba ya Bwana, we need leaders. Tunahitaji viongozi. Sema tunahitaji viongozi. Anaposema hazina za nyumba ya Bwana, maana yake una include leaders, una include viongozi. Watu wenye uwezo pia wa kutafsiri kiongozi mkubwa anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muda mwingine nikitoa tu ishara hivi, sio Tony aanze kujivuta, ajue na akimbie. Hii ni hazina. Unapotaka ujenge, maana yake lazima uwe na watu ambao wanaweza wakatranslate upesi. Sio mpaka tena atokee mkalimani. Yaani mkalimani ni mpaka useme fanya hivi. Huo ni ukalimani wa kiroho. Wewe mwenyewe unatakiwa unaijua lugha ya kimbingu. Sema amen. Sema amen. Unajua tunakoelekea ni mbali. Tunaenda kutengeneza kanisa kubwa kama uwanja wa Mkapa. Sasa lazima mambo mengine tuandaeni mapema. Lakini pili, we have to ask God. Lazima tumuombe Mungu atupe aina ya watu hao ambao wanaweza wakawa na ushapu wa kuelewa. Kama sio sisi, kama sisi tunashindwa, atupe wengine. Kama sisi tunaweza, basi Mungu atuuishe. Tukimbie sawa sawa na mbio za kiongozi. Sema amen. Sema amen. Ukifuatilia Mwakasege alivyokuwa anaenda, hata sasa hivi huyu aliye ambaye anatembea naye sasa hivi huyu Mwangosi, utaona naye ni vile vile. Yaani kuna namna ikifika tu muda fulani, kama vile Mwangosi anajua Mwakasege anataka nini. Kwa utakuta sharp. Kama ni wimbo wa kuabudu utakuta ni ule ule. Kwa sababu wapo kwenye the same spirit. Wapo kwenye roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi sijui kurudisha button nyuma. Yaani kwa mfano ukisikia nataka unipigie sijui ni mzuri wewe. Yaani wewe washaga. Yeye unatakiwa unajua ninataka nini. Upesi unafanya. Sema hazina za nyumba ya Bwana. Sema hazina za nyumba ya Bwana. Kwa nini tunawahitaji pia waombaji? Sema kwa nini tunawahitaji pia waombaji? Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi na rafiki yangu mmoja. Yuko Mwanza. Alikuwa hata akihudumu huwa anajua kuna namna hapa kuna uvamizi anapoendelea kuhudumu. Kwa hiyo naweza nikawa Huko nasikiliza, nilikuwa namfundisha siku moja Johannes, nikamwambia lazima uwe na uwezo wa kusikiliza sikio lako, wa kusikiliza sikio la watu, na lingine la kujua shetani anafanya. Nikiwa hivi mbele lazima niwe na mabodyguard wanaonilinda. Ni kweli I'm a general, lakini hakuna general asiye na walinzi. Sema amen. Sasa huyu mlinzi lazima awe na uwezo mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikaa namsikiliza rafiki yangu anahubiri, lakini ghafla Roho Mtakatifu ananiambia sasa hivi watu wamevamiwa, hawasikilizi vizuri. Kwa hiyo nikiwa nimekaa huku, ghafla naanza kuomba kuvunja, kuharibu ule mtandao wa kuzimu unaowazuia watu wasisikilize. Mimi nasikiliza, lakini nasikiliza na watu wanasikiliza. Muda mwingine wanaweza kuwa wanasikiliza hawaelewi. Kwa hiyo lazima uingie ulimwengu wa roho, uwe intercessor, uwe mtu ambaye unaunganisha, muombezi. Na watu wa namna kama hiyo shetani anawachukia sana. Wewe unakaa kiroho basi. Maana ninyi nyote nyinyi ni viongozi. Tunasubiria washirika. Sasa haiwezekani wewe ambaye ni kiongozi hauelewi kinachoendelea ulimwengu. Ndio maana nimekuombea macho ya kiroho. Kuanzia sasa Mungu ataachilia neema, utaanza kusikia na kuona. Hata wewe mwenyewe kama unatumiwa na utaanza kujua hapa natumiwa. Kivipi unaweza ukawa ndani ya kanisa afu unatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa alikuwa anafurahia sana kwa sababu anakuwa yani akiwa anahubiri anajiachia. Kwa sababu anajua yuko kamanda hapo. Kwamba hakuna mchawi atakayeinua kichwa. Akiinua anacho. Hakuna mchawi atakayetoka nje toilet akalogee toilet. Anatoka nje toilet anacho. Na ndio maana niliwafundisha, ukitaka uwe shemasi mzuri, usiwe shemasi, nitarudia kabisa, unanikata. Nitarudia, usiwe shemasi wa dini. Ushemasi wa dini umedanganywa. Kwa hiyo yeye shemasi anajua mimi nikupaka tu viti. Acha huo ushemasi huo. Acha, soma Biblia, kaangalia mashemasi walifanyaje huko ndani. Ukitaka kufanikiwa. Wewe sema mimi dikoni, dikoni, dikoni. Tafuta huko kwenye Biblia walikuweje? Maana yake kazi yako wewe ni mlinzi. Wewe kazi yako ni mlinzi wa watu. Hawa watu wanafanyeje? Hawa watu wanatoka nje kweli? Ni haja au wanatoka nje wametoeshwa nje? Au wengine wametoka nje kumbe wameenda kufanya mambo yao huko. Sasa wewe leo unasema tu baba mchungaji. Lazima uwe unajua. Tunataka mtu yote akija mahali hapa lazima akutane na Mungu. Hawa amekuja kwa bahati mbaya na hakuna atakayekuja kwa bahati mbaya. Hata kama anajijua amekuja kwa bahati mbaya, akija amekamatwa. Kazi ya mashemasi ni kukamata watu. Yaani mtu akija hapa lazima mpate Mungu. Sio na wewe tu ndio kabisa, na wewe utafikiri umekuwa Kanani. Ni kufunguliaga tu mbwa tu. Fungulia nenda, fungulia nenda. Unawaacha tu watu wanaenda kirahisi tu. Mimi shemasi. Unapiga na usingizi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lazima haya tuyajue watumishi wa Mungu. Tunakoelekea ni ukubwa. Haleluya. Ninaamini Jumapili mtafanya kazi vizuri. Hautamwachia mtu kirahisi anatoka nje. Kwenye ibada kama hizi hakuna wajumbe. Wajumbe Jumapili wanakuwepo wajumbe wengi. Kuna wajumbe ambao wamepewa kuwa wajumbe. Yaani sio mjumbe ila amepewa kuwa mjumbe kwa siku tu na kwa dakika. Yaani kuna mtu anaweza akawa mjumbe kwa dakika moja. Alafu baadaye anaachiliwa kuwa mjumbe. Anakuwa mzuri tu. Atanena kwa lugha vizuri. Lakini kuna dakika alikuwa mjumbe. Simaanishi wajumbe wa serikali za mitaa. Mimi namaanisha wajumbe wa kiroho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini wakati huo tunapozungumza kwa habari ya hazina za nyumba ya Bwana, vinaweza vikawa ni vipawa. Linaweza likawa ni kanisa ila limenyimwa vipawa vya kiroho. Yaani ni kanisa limenyimwa karama. Sasa sio tu limenyimwa, Kuna vitu nadhani tutajifunza kwa kina Mungu atakavyotupa neema. Sio tu limenyimwa, ila adui ameficha na wao wameshindwa kuelewa kuwa wamefichwa. Kwa karama ndani ya huduma zinaweza zikafichwa, karama ndani ya kanisa zinaweza zikafichwa, na watu wakakubaliana kwamba ndio staili ya maisha. Mimi nikupe neema, mimi nataka nikutamanishe. Tamani maandiko yaliyo kwenye Biblia yawe dhahiri kwako. Yaani acha upagani, hebu toka kwenye upagani. Yaani kilichoandikwa kwenye Biblia kivute kiwe cha kwako. Anaposema akateka vipawa akawapa uzio, anza kujiuliza wewe una kipawa gani? Akateka mateka sijui vipawa vyote akaviachilia kwa ajili ya kanisa. Vipo sijui naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wapo ndani ya kanisa. Kama hawapo, hilo ni kanisa lipi sasa? Ndio maana kuna uongo ambao umehalalishwa kuwa ukweli. Watu wameiacha kweli ya Mungu. Watu wameacha maandiko matakatifu ya Mungu. Wameanza kuishi kwa kuvutwa na mitazamo ya akili za watu. Sema amen. Sema amen. Mahali hapa kama kuna hazina za gizani za vipawa, vyote lazima virudishwe na lazima viwe sehemu ya maisha yetu. Kama inasema Biblia naye alitoa wengine kuwa mitume, lazima uwe mtume wewe. Na nitakuombea na nitakuwekea mkono wa mtume ukawe mtume. Kama utasema mimi utume sitaki, mitume wengi ni wa uongo, sawa. Ila Biblia imesema naye alitoa wengine kuwa mitume. Sasa nani wa uongo? Wewe unayesema mitume wote ni wa uongo au nani? Yaani nani mwongo? Wewe unayesema mitume wote ni wa uongo au Biblia ndio inasema uongo? Na ukisema Biblia inasema uongo, acha kutumia maandiko ya kwenye Biblia. Yaache. Sema amen. Sema amen. Wewe tega sikio tu. Wewe nisikilize. Na naendelea kuhubiri. Haleluya. Msinitishie. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kanisa linaweza likadhulumiwa vipawa. Kanisa linaweza likadhulumiwa huduma. Linadhulumiweje? Ni pale ambapo unakuta vitu vingine vinapuuzwa, vitu vingine havitiliwi mkazo. Ndio maana kama umekuja mahali hapa, kama Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine nini, anasema kwa ajili ya kanisa watakatifu wapate kujengwa, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Nitakuwekea mkono kama we ni mtume utakuwa mtume. Nitakuwekea mkono kama we ni mwalimu utakuwa mwalimu. Nitakuwekea mkono kama ni nabii utakuwa nabii. Sasa nifanyeje? Sio ni Mungu amesema? Wanabii wengi uongo. Sasa wakiwa wa uongo ndio nisikuwekee mkono wa kuzaliwa nabii wa ukweli. Utazaliwa nabii wa ukweli. Utazaliwa mtu. Wapo wachungaji wana mambo ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe omba Mungu hapa, sisi tutatoa kilicho chema. Watatoka wachungaji wenye hofu ya Mungu. Watatoka watumishi wa Mungu ambao hawapo kwa ajili ya kutafuta vitu, vyeo, kutafuta fedha za watu, kutapeli tapeli watu. Wapo, na Mungu anakwenda kutoa mitume hapa. Watakwenda kuchallenge the current apostles. Watu ambao hawatakuwa na tamaa, watu ambao, sikiliza, Mungu anapokuita hajakuita ili utajirikie huko. Mimi nimwambiaga Mungu, kama ukija kuona utumishi umeisha, maana mimi naona nina akili za kutafuta hela. Nawaambiaga hata hapo, akiniambia kesho penyewe narudi Mwanza. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kuwa siwezi kutafuta hela. Sasa siwezi kuanza kupyanga pyanga utumishi. Ndio maana nikija hapa lazima nimtafute Mungu. Mungu anipe cha kusema na wewe. Sema amen. Kwa hiyo kuna wakati tutaomba hapa na nitaweka mikono. Kama wewe ni nabii utakuwa nabii. Kama wewe ni mtume utakuwa mtume. Kama wewe ni mwalimu utakuwa mwalimu. Kama wewe ni mwinjilisti utakuwa mwinjilisti. Na kama wewe ni mchungaji utakuwa mchungaji. Na utaitwa kwa jina sawa sawa na Mungu alivyokuita. Unajua kuna wakati mwingine kuna wivu tu upo. Mimi siwezi kukwambia wewe Kuna majina nimewahi kuwafundisha siri iliyo kwenye nini? Kwenye jina. Unapomuita mtoto wako jina ambalo linakinzana na nyota aliyoumbiwa, unaua kile kitu. Maana yake nini? Kama mtu ameitwa kuwa mtume, wewe ukamuita mwalimu au ukamuita mwinjilisti, maana yake unaua kile kitu alichoumbiwa. Kama mtu ana neema ya kinabii, wewe ukawa unamuita sijui, maana kuna wakati mwingine na eti nisikuite mchungaji, yani kuna vitu sikuiti kwa sababu nalinda status yako. Hizi huduma sio vyeo, uchungaji sio cheo. Hizi ni vitu ambavyo Mungu anatoa mwenyewe, kwa sio vyeo. Vyeo ni huko kwingine, kwa askofu, sijui katibu mkuu, hivyo ndio vyeo, lakini hizi ni huduma anayetoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hata wewe nikiona huduma ya kichungaji nakuita mchungaji, haijalishi na miaka mingapi. Kukukandamiza, kukuita majina ambayo hayaendani na huduma yako, maana yake ni kuua. Watu wengine huduma zingine zao zimekufa kwa sababu wameitwa majina ambayo sio yao. Mtu amekandamizwa kwa sababu dini yamkini haiamini hayo majina mengine. Kunakuwa na mikandamizo fulani ambao kuna watu wanakufa. Lazima hapa uinuke. Mungu aliniambia utakwenda kuinua kizazi chenye nguvu, chenye sura ya Kristo. Utainuka tu. Utazaliwa tu. Sio tu utazaliwa kawaida. Tutakuwa na watu wachache, utaiona makimbilio. Watu wachache sana. Tutakapoikamata Tanzania, tukisema sasa hivi tunashuka, tunashuka. Tukisema sasa hivi tunakimbiza, tukipiga masaa machache tu, utaona dunia nzima itataharuki kwamba hiki kizazi nilikiruhusu vipi kizaliwe. Na hata sasa wao wanataharuki kwa sababu hawaelewi tulikujeje hapa. Hawaelewi tulifikeje hapa. Ila hapa ndio tunaanza, maana hatujafika hata 10% ya wito Mungu aliyotuitia. Kwa lugha nyingine tunachokitimiza yamkini ni 90, yani tunatimiza asilimia labda 7, 6, maana yake kuna asilimia 90 na kitu za wito mkuu ambao Mungu ameikusudia hii huduma. Wewe ni shahidi, utawaona watu wengi hapa wa ajabu Mungu akifungua, akitenda miujiza isiyo ya kawaida. Utaona watu